Yesu ni Mwokozi, ananipenda, alikufa msalabani kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametusaidia sana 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 na akatupatia siku nyingine ya tatu. Siku ya leo ni siku yetu ya tatu ya mkutano. Tumeanza siku ya Jumanne na tunaendelea. Leo ni siku yetu ya tatu, bado tutakuwepo mpaka siku ya Jumapili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe na Mungu akubariki kwa utayari wako wa kuja kushiriki kwenye mkutano, na Mungu abariki viongozi wa kusifu na kuabudu na ratiba zote ambazo zimekwisha kutangulia. Yesu Kristo asifiwe. Tuna somo tunajifunza upendo wa Yesu Kristo au upendo wa Mungu, lakini tunaangazia utoaji wa Mungu. Wakati tunasema upendo, tunaangazia utoaji wa Mungu kwetu pale alipotupenda akamtoa Yesu, na Yesu Kristo alipotolewa pia akatoa uhai wake, na Yesu alipotoa uhai wake tunapata kitu cha kujifunza kutoka kwa Bwana Yesu, vile ambavyo alitoa damu yake pale msalabani, lakini pia na kabla ya msalaba. Kwa siku ya jana, siku ya pili, tulikuwa tunaangazia damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika kutoka kwenye kichwa cha Yesu wakati anavalishwa ile taji ya miba kichwani, damu ilitoka. Tukajifunza pale tukasema inatambulika kama kofia ya miba wakati Yesu anavalishwa, inasomeka kama taji. Taji ni kofia, ni kitu cha kufunika. Kwa hiyo walichukua miba wakamchoma nayo, wakamfunika nayo kichwani kwa lengo la kutoboa itoke damu. Kwa siku ya jana tulikuwa tunaangazia kwamba ile damu ambayo ilikuwa inatoka kwenye kichwa cha Yesu ilikuwa na kazi ya kukomboa fahamu, fikra, mitazamo ya watu, kwamba watu waanze kufikiri sawasawa, watu waanze kuona sawasawa, kwa sababu tukasema shetani akitaka kuyafunika maisha ya mtu anapindua ufahamu wa mtu, yule mtu aanze kuona vitu visivyo sawa kuwa ndio vilivyo sawa, na vitu ambavyo ni sawa vionekane kuwa sio sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tukawa tunajifunza hapo, tukasema kwamba panahusisha damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kukomboa. Tukawa tunasema japokuwa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu zina nguvu, zina uwezo wa kuangusha ngome. Kwa jana tukasema shetani akishambulia maisha ya mtu anajenga ngome katika ufahamu, anatengeneza misingi, mizizi katika fahamu za wanadamu. Ile mizizi inawatazamisha watu kwamba ibada za mizimu, ibada za kuabudu chini ya miti, ibada za kuabudu wafu, hizo hasa ndio ibada sahihi. Kwa jana nikasema unaweza ukaenda mahali fulani ukakuta kuna ibada za kuabudu wafu hapo. Kila baada ya muda fulani watu wanaenda wanaabudu wafu. Lakini pia nikasema unaweza ukaenda mahali fulani watu wana ibada za mizimu. Ni mizimu inaabudiwa, mizimu ya kina babu, mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina shangazi. Kwa hiyo katika hilo eneo kinachotawala na kumiliki hapo ni ibada za kuabudu mizimu. Mizimu ni vitu gani? Mizimu ni roho za wafu, roho za wafu, wale watu waliokufa zamani. Shetani kuna wakati fulani anajitokeza katika sura zao, anachukua sura zao, anajitokeza. Babu alikufa mwaka 90, lakini unaweza kushangaa mtu akasema ni babu amenitembelea leo. Hizo ndo zinaitwa roho za mizimu. Ni roho ambazo huwa zinafuatilia kabila fulani. Kwa hiyo zikijitokeza katika kabila la Wasafwa, maana yake utaona ya kwamba kuna mwendelezo wa tabia katikati ya Wasafwa. Utakuta kuna mwendelezo wa tabia katikati ya Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu ziko roho za shetani ambazo zinataka kuendeleza tabia ya kishetani katika kabila fulani. Kwa zile roho ndizo tunaziita mizimu. Yesu Kristo asifiwe.
Kwa zile mizimu au hizo roho zina tabia ya kukamata fahamu za watu, tabia za kukamata fikra za watu, mitazamo ya watu. Watu waanze kuona vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika kimungu wanavifanya kishetani, lakini wanapovifanya kishetani wao wanatafsiri kama ni kimungu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanapofanya ibada za mizimu wanajua ndo ibada za kweli. Kwa nini? Kwa sababu akili imepinduka, fahamu za watu zimegeuka. Kwa kurudisha zile fahamu katika asili yake, ni lazima tuachilie damu ya Yesu Kristo hapo. Na hapo tunakuwa mahususi kabisa, tunasema tunaachilia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka kwenye fahamu, kwenye kichwa cha Yesu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa na wajibu wa kukomboa fahamu na fikra za watu. Leo tunaenda mbele kuangazia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka kwenye miguu ya Yesu. Amen. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka kwenye miguu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika kutoka kwenye miguu ya Yesu. Tunajifunza lakini pia tunaomba. Kwa tukimaliza tunaomba. Sasa umeona jana tulikuwa tunaangazia maombi yetu kwenye ukombozi wa fahamu, ukombozi wa fikra, na ngome zimeanguka kutoka kwenye fahamu za watu. Ngome zimeanguka kutoka kwenye fikra za watu. Wale watu walikuwa wameshikwa fahamu zao, mpaka hivi ninavyozungumza fahamu zao zimeachiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Fikra zao zimeshaachiwa. Kwa hiyo watu wanaanza kuona sawasawa. Watu wa Ibora, watu wa Swaya wanaanza kuona sawasawa. Wanaanza kusema kabisa, kumbe hiki ninachokifanya sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile damu ambayo tuliachilia siku ya jana. Na leo tutakuwa na kazi ya kuachilia damu kwa ajili ya ukombozi wa miguu ya watu. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nisaidie kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Tuanzie Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 tuanzie mstari wa 12. Tutaenda 12 mpaka 15.
Biblia inasema, Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hiki ulichokifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Endelea.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Mimi nitarudia. Na kati ya uzao wako na uzao wake.
Nami nitaweka uadui kati yako Shetani na kati ya mwanamke, na kati ya uzao wako Shetani na uzao wa huyo mwanamke. Endelea kusoma.
Huo utakuponda kichwa.
Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa,
na wewe utamponda kisigino.
Na uzao wako Shetani utamponda huyo uzao wa mwanamke kisigino. Kutoka hapa tunapata msingi thabiti. Baada ya Adamu wa kwanza aliyeumbwa kwa mfano, Biblia inasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Biblia inasema Mungu akamfanya mtu, Mwanzo 1:26. Akamfanya mtu, Mwanzo 1:27 anasema kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Kutoka Mwanzo 1:26 na 27 tunaona pana usahihi pale katikati. Tunaona pana uzuri pale katikati. Pana usahihi wa kimungu, pana uzuri wa kimungu. Pana mtu ambaye ana mfano wa Mungu na ana sura ya Mungu. Lakini tunapoenda Mwanzo sura ya 3, ule usahihi wa kimungu, uzuri wa kimungu unaondoka, unapotea. Uzuri wa kimungu unaondoka, usahihi wa kimungu unaondoka baada ya shetani kuingia katika bustani ya Eden. Akaenda akamshawishi mwanamke Eva. Mungu aliwapa masharti, Mungu aliwapa maelekezo, akawaambia miti, matunda ya miti yote ya bustani mnaweza mkala, lakini tunda la ujuzi wa mema na mabaya ambalo lipo katikati ya bustani hilo msile, siku mkila mtakufa.
Sasa Biblia inasema shetani akaja akaanza kuzungumza na Eva. Ukianza Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza. Wakati anazungumza akamwambia, hamtakufa, mkila mtakuwa kama Mungu. Biblia inasema Eva akaona ya kwamba lile tunda ni zuri, akachukua akala, akampelekea na Adamu naye akala. Biblia inasema wote wakafumbuliwa macho. Wakati wa jioni, wakati wa jua kupunga kama sasa hivi, Biblia inasema Mungu alikuwa na taratibu na kanuni ya kuwatembelea wanadamu. Alikuwa anashuka kwenye bustani ya Eden. Ilikuwa ni kawaida ya kimungu. Hayakuwepo maombi ya kumfanya Mungu ashuke, lakini kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya ushirika na kwa sababu ya urafiki, Mungu akawa anashuka bustanini. Sasa Biblia inasema jioni ile Mungu aliposhuka akakutana na Adamu na Eva wamejificha, wameondoka katika nafasi yao, wameondoka katika zamu yao. Sasa Biblia inasema wakati wamejificha, Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Anasema niko huku nimejificha. Kwa nini? Anasema au umekula lile tunda? Adamu anajibu anasema niko uchi. Kwa sababu gani umekula tunda? Anasema yule mwanamke uliyenipa. Ndipo tulipoanzia kusoma. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mwanamke uliyenipa awe na mimi ndiye aliyenipa tunda nikala. Eva naye akaja akaulizwa, Eva, umekula tunda? Akasema hapana, yule nyoka alikuja akanidanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Pale katikati, kabla sijaenda mbele, tunapata msingi thabiti wa kujifunza. Wanadamu wamekuwa na tabia ya kwenda nje ya mapenzi ya Mungu na kutafuta mtu wa kumsingizia. Wanapoacha kufanya mapenzi ya Mungu, ukimwambia hii ni dhambi, anasema kwa mazingira ya Ibohora, hata kama ungekuwa wewe usingeweza. Tukisema huwezi kufanya hivi, haya sio mapenzi ya Mungu, anasema kwa hapa kijijini, kwa hapa mjini, kwa hapa Tanzania, kwa hapa duniani, hata kama ungekuwa wewe usingeweza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila mmoja tukisema usile rushwa, anasema kwa sababu ya maisha magumu. Tunasema usizini, anasema kwa sababu ya mazingira ya hapa wanaishi makahaba. Tunasema usiende kwa waganga wa kienyeji, anasema hapa wachawi ni wengi, wanaroga, ngoja twende tukajisindike, tukajitambike. Wanapotenda dhambi hawafikiri kurejea, hawafikiri kutubu, wanatafuta visingizio ili waendelee kukaa kwenye dhambi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wanapojua wamekosea hawafikiri namna ya kurejea. Hii hali haikuanza na watu wa Ibohora. Hii hali haikuanza na Watanzania. Hii hali haikuanza na wanadamu wa kizazi hiki. Ilianza na babu yetu Adamu wa kwanza. Alipotenda dhambi, alipoambiwa au Adam umekula tunda, anasema yule mwanamke, na mwanamke aliyekula kwanza anasema yule nyoka. Biblia inasema laana ikaachiliwa. Mungu akaanza laana akasema, nyoka, kwa sababu umemdanganya mwanamke, kuanzia leo utatembelea tumbo. Manake kwanza kabisa nyoka alikuwa na miguu, nyoka alikuwa anatembea kama vile mjusi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alikuwa na miguu ya kutembelea, lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uasi, kwa sababu nyoka, jamani, nyoka anabeba tu taswira ya shetani, lakini nyoka ni kiumbe. Ukipishana na nyoka pale njiani, sio kama yule nyoka ni shetani, yule ni nyoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani usije siku moja ukaona tu nyoka ukasema ili hapa ni shetani lingine limejitokeza. Ni nyoka kabisa, ni nyoka tu yule. Alikuwa mwanzoni na miguu, anaweza kutembea akiwa na miguu yake. Alikuwa jiburusi na tumbo anavyojiburusa. Lakini alichokikosea nyoka, alitoa nafasi kwa shetani. Wakati shetani anatafuta ni mnyama gani anaweza akamtumia katika bustani ya Eden, nyoka akatoa nafasi. Na kwa sababu alitoa nafasi, akaingia katika laana. Manake mwanadamu akitoa nafasi ya kutumiwa na shetani, anaingia katika laana. Chochote, yeyote, mtu yeyote, haijalishi ana cheo gani, ana elimu gani, ana nafasi gani, akitoa tu nafasi ya kutumiwa na shetani, yule mtu anaingia katika laana. Leo watu wengi wanaishi katika laana kwa sababu waliruhusu shetani atumie maisha yao.
Waliruhusu shetani awatumie kama waganga wa kienyeji, awatumie kama wachawi, awatumie kama makahaba, awatumie kama watu wa kutambua mizimu. Waliporuhusu wakaingia katika laana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu shida ya laana ikishaingia kwa mtu mmoja, aishi kwa mtu mmoja, kwa sababu yule nyoka aliyeambiwa utatembelea miguu leo hatunaye, lakini nyoka waliozaliwa baadaye wanatembelea tumbo mpaka leo. Kwa hiyo mtu mwanadamu akiruhusu laana ikaingia katika uzao wake, anajitia leo mganga wa kienyeji, anajitia leo mchawi, mpaka vitukuu vyake watawagua katika uchawi, hata ishia yeye peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapojitia katika kazi ya Injili ya kumtangaza Bwana Yesu, hatuishii peke yetu. Mungu atafuatilia hadi vitukuu vyetu.
Amen.
Baadaye hatupo, Mungu atawatokea, atasema hivi, sikiliza, hata kama leo haueleweki, babu yako alisimama Ibora akahubiri habari za Yesu, leo lazima ueleweke.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Laana inafuatilia. Kwa mtu anapofanya mambo, nyoka alipotoa nafasi kwa shetani, mpaka leo hapana baadhi ya nyoka wana miguu, wengine hawana. Wote wanaozaliwa wanatembelea tumbo. Manake angalia, ziko laana zitapata vitukuu. Yako maisha wanaishi watu wa Ibora, chanzo chake sio wao, chanzo chake ni babu zao waliofanya ibada za miungu Ibora. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yako maisha ya umasikini watu wa hapa wanaishi, yako maisha ya umasikini wanaishi wa Tanzania, chanzo chake sio hawa wanaoishi, chanzo ni babu zetu na bibi zetu walioenda kwenye miungu wakaitoa nchi sadaka kwenye miungu.
Ndio.
Walipotoa sadaka kwenye miungu, zile laana za miungu zinatufuatilia hata sisi ambao hatukuwepo, na usipokaa sawasawa unakufa masikini, lakini tuliojipanga vizuri tunachomoza kama matajiri.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuliojipanga vizuri na Yesu, katikati ya laana tunachomoza. Katikati ya familia ya kichawi anatokea mwinjilisti, katikati ya familia ya kiganga anatokea mchungaji, katikati ya familia ya waabudu sanamu anatokea mtu ambaye hatamwimbia nyimbo Mungu katika roho na kweli.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanasema katika hii familia ni huyu tu aliyenusurika, katika huu ukoo, katika hiki kijiji, katika hili taifa ni huyu tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Zamu ya nyoka akapokea laana, akaja Eva. Eva imekuwaje? Eva bado ana mkazo, anasema mimi sijakosea, nyoka ndo aliniambia. Mungu anauliza tu swali, swali lilikuwa jepesi, je, umekula? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Je, umeroga? Yaani kama hivi jioni ya leo nikiuliza, je, umeroga usiku wa leo? Yaani wewe, yaani jibu ni jepesi, useme tu ndio nimeruka. Kama unaona aibu kusema nimeroga, basi sema nimeruka, ili tukwambie wanaorukaga hivyo ndo warozi wenyewe, sababu wengine wanaroga wanajitia kama hawajui kama wanaroga.
Ndio. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka paka tulete definition. Unajua kuroga, unafunika macho, unakaa kwenye kadudu fulani hivi kama kaungoungo hivi, anaelewa sawa.
Ndio. Eh.
Sasa angalia, jibu ni moja tu, mimi ni mganga wa kienyeji. Basi yani swali la Mungu, je, unaagua? Je, una mitishamba nyumbani? Je, umeroga? Je, umezini? Ndio swali la Mungu liko hapo.
Ndio.
Anataka mtu aseme ndio. Lakini Eva anapoulizwa amekula tunda, bado anakaza kusema sio mimi, ni yule nyoka. Mungu akasema kumbe na wewe uelewi. Sasa sikiliza, kuanzia leo utazaa kwa uchungu.
Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Toka siku ile Mungu alipoachilia adhabu ya uchungu kwa mwanamke, aliachiliwa Eva peke yake, mpaka wanawake wa leo wanazaa kwa uchungu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Laana ikiachiliwa, laana huwa inafuatilia. Baraka zikiachiliwa, baraka huwa zinafuatilia. Kwa hiyo akilaaniwa mmoja, bado ile laana inafuatilia uzao. Kama kuna familia watu wanachanganyikiwa, utashangaa ananusurika baba, anaanza kuchanganyikiwa mtoto. Watu wanasema hata babu yake aliwahi kuwa kichaa.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni itatokea neema siku moja, watu wakigeuka wakaanza kumcha Mungu, ndio tunaweza tukabadilisha historia ya familia. Watu wakiwa na michanganyo michanganyo, mtu anakuwa kanisani. Ninawafahamu watu ambao walikuwa wachungaji wakafanya uchungaji, lakini kwa sababu ya laana zilizokuwa zinafuatilia familia zao, baada ya miaka 7 ya uchungaji akaacha uchungaji akarudi kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Shida sio huyu. Ninawajua warokole waliokuwa bize, wanaenda nyumba kwa nyumba, wanashuhudia habari za Yesu, na wakikupa shuhuda, hata leo tukiwaendea kuambia habari za Yesu, wanakuambia ninyi hamjafika kiwango nilikuwa nacho. Hapo ni mganga wa kienyeji leo. Zamani nilikuwa nahubiri Yesu, zamani nilikuwa nafanya hivi. Shida ni nini? Yuko babu, yuko bibi aliwahi kuwa mganga, na ile laana inamfuatilia.
Ndio.
Aliposhindwa kusimama vizuri kwa miguu yake katika ufalme wa Mungu, sasa anaacha wokovu, anarudi kwenye mizimu ya babu zake na bibi zake. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Adamu, umekula. Adamu anamkasu yule mwanamke uliyenipa. Adamu, sema tu umekula yule mwanamke uliyenipa. Mungu akasema, kwa sababu hautaki kutubu, sikiliza, kuanzia leo utakula kwa jasho. Toka siku ile Adamu alipoambia utakula kwa jasho mpaka leo usipofanya kazi, Paulo anasema usile.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafika saa sasa Mungu anatangaza, anasema sikiliza sasa, ninatengeneza uadui. Kichwa chetu cha somo kipengele cha leo kinasema damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye miguu ya Yesu kwa ajili ya kukomboa miguu. Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ambayo ilikuwa inamwagika kutoka kwenye miguu ya Yesu ndio tunaiangazia jioni ya leo. Ilikuwa na kazi gani? Ina kazi gani mpaka leo? Itakuwa na kazi gani tukimaliza huu mkutano? Biblia inasema Mungu akaweka tangazo, akasema ninaweka uadui kwa kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Kuanzia leo wewe shetani ukimwona mwanamke utamponda kisigino. Kisigino hiki hapa kwenye mguu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Manake vita ya kwanza katikati ya anguko la mwanadamu wa kwanza, vita ya kwanza iliyowekwa pale ilikuwa ni vita kati ya miguu na kati ya kichwa. Yaani kwamba shetani atakapoonekana tutaponda kichwa chake, wakati mwanadamu akitokea shetani atakamata miguu yake. Kwa hivi tunavyokaa tunajifunza, kuna watu hawaji kwenye mkutano, shida yao ni nini? Wamekamatwa miguu yao.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wanaenda kwenye mizimu kwa sababu gani? Miguu yao imekamatwa, wanaongozwa, wanaelekezwa waende sehemu ambayo sio salama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa vita ambayo inafanyika sasa, inafanyika vita ya kisigino na vita ya kichwa. Kwa shetani akianza kuyatazama maisha ya mwanadamu, anatazama miguu. Miguu limefanyika kuwa lango la shetani kufunga maisha ya watu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yuko mtu anasumbuliwa na tumbo, lakini chanzo chake waliokota nyayo za miguu yake. Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani shetani anatumia nyayo za miguu ya watu. Watu wakitaka kukuroga, watu wakitaka ufe kabla ya wakati wako, wachawi wanachokifanya, unakuwa unatembea hauna habari. Wewe unapopita mtu anakuja anaokota nyayo, ulikanyaga pale, anakuja anaokota vumbi la pale, na akiokota vumbi ameokota nyayo za miguu yako.
Ndio.
Akishaokota nyayo za miguu, kesho haulalamiki miguu, kesho unalalamika tumbo, tumbo linauma, kifua kinauma, kichwa kinauma, mwili wote unauma, nina kansa, nina kisukari. Lakini chanzo lango lilikuwa miguu. Shetani alipookota miguu akashambulia maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shetani alipotaka watu wasiende kwenye ibada, aliokota miguu yao. Yaani ukienda kumwombea utakuta tu yuko tu vizuri ukimwangalia. Wewe shida gani? Kwa nini usije kanisani? Hata mimi mwenyewe sielewi. Lakini ikifika zama kwenda kwenye mizimu anaelewa, anaenda. Pana biashara ya miguu, pana biashara ya kichwa. Kile kichwa nilikuwa nasema jana, akili zimekamatwa, miguu imekamatwa. Kwa angalia, ninapokaa hapa nafundisha habari za ukombozi kupitia Yesu Kristo kwenda kukomboa miguu ya wanadamu, miguu ya Watanzania, miguu ya watu wanaokaa juu ya uso wa nchi. Lazima ujue target ya shetani, akitaka kuharibu maisha ya watu anakamata miguu yao.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili tulikuwa tunafanya ibada. Jumapili wakati tunafanya ibada, mtu wa Mungu mmoja alikuwa anaumwa, shida yake wakati Mungu ananionyesha shida ilikuwa katika mkono yako, maumivu kwenye mkono wa kulia. Wakati naanza kumwombea, nikasikia moyoni kwenye nyayo za mguu wa kulia, nikakamata mguu. Nilipokamata akadondoka. Wakati naomba alikuwa anajitahidi, anahangaika hangaika. Nilipokamata mguu wa kulia akadondoka chini. Baada ya muda tulipata nafasi ya kuongea. Shida ni kitu gani? Ananiambia hivi, kuna wakati huu mguu huku ni kama vile unayeyuka kwenye nyayo za miguu, ni kama vile panayeyuka. Nikamwambia hivi, shetani anasema miguu inapoyeyuka vile, mimi ni mhasibu. Shida inayotokea nikipata milioni 1 na shangaa tu hela zinapotea. Leo shilingi 30,000 haipo, leo elfu ngapi haipo, na shangaa tu haieleweki pesa zinakoenda. Walipokamata nyayo za miguu za yule mtu, wakakamata uchumi wa yule mtu. Shetani akitaka kufunga uchumi wa mtu anakamata miguu ya mtu. Pana uhusiano katikati ya miguu na uchumi wa mtu. Pana uhusiano katikati ya miguu na maradhi ambayo yanamtesa mtu. Pana uhusiano katikati ya miguu na ufanisi katika ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Angalia, shetani anapopanga kufanya vita na sisi, ana target miguu, ana target kisigino, lakini Biblia inasema wakati yeye ana target kisigino, sisi tutakuwa tuna target kichwa chake. Kwa sababu Biblia inasema hatukosi kuzijua hila za shetani. Maanake shetani ni mwingi wa hila, anatumia akili katika kuwayumbisha wanadamu, anatumia akili katika kuwapindua wanadamu wasiabudu katika roho na kweli, alafu wao wanajua kwamba wanaabudu katika roho na kweli. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jana nimefundisha hapa nikasema makanisa yamejaa watu wasioomba, watu wasiosoma neno, watu wasiomtii Mungu, watu wasio na msamaha, watu waliojaa chuki kwenye vifua vyao, lakini wamejaa makanisani. Huyu haongei na yule, huyu hamsalimii huyu, lakini siku ya ibada Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Shetani ana hila, ana akili, anakwambia endelea kusema Bwana Yesu asifiwe, lakini siku ukifa unaenda jehanamu ya moto. Kwa nini? Huna msamaha, umejaa chuki ndani yako. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alafu wanadamu pia wana changamoto zao. Yaani mwanadamu anaweza akakukwaza, yeye ndo aliyekukwaza, alafu ndo anakuchukia huyo huyo. Ulitakiwa umchukie wewe, alafu yeye ndo anakuchukia sasa. Anakutukana yeye, alafu baadaye anakukasirikia yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema hatukosi kuzijua ila za shetani. Tuna akili timamu tukiwa katika roho, tukiwa tumeokoka, tuna akili timamu, tunafahamu timamu, tunajua shetani akitegesha mitego, tunajua ule ni mtego wa shetani. Shetani akileta hila, tunajua hii ni hila ya shetani. Hatukosi kuzijua ila zake.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukijua ila, anasema japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ukituchukia sisi hatukuchukii, ukitukasirikia sisi tunakufurahia, ukitusema vibaya sisi tunakusema vizuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia sasa vita ambapo inafanyikia, mazingira ambayo shetani anapigia vita, vita inapigiwa kwenye mashambulizi ya miguu. Angalia vifungo vingi watu walivyofungwa, chanzo chake ni miguu, ila hawajajua miguu lilikuwa lango. Miguu ni mlango. Nikiwa nafundisha miguu, nafundisha mlango. Shetani akitaka kuingilia maisha ya mtu, anakamata miguu ya mtu. Watu wakikamata nyayo zako, watu wakikamata nyayo za miguu ya mtu wakaipeleka, lile ni vumbi kama vumbi, wanachukua vumbi wanaenda kulikuweka kwenye madhabahu, wanatoa na sadaka. Yale Maneno yanayosemwa yanakufuatilia kule uliko. Mtu anavamiwa na pepo, chanzo chake waliokota vumbi, alikamata, alikanyaga, alipotoa wao wakawa wanafuatilia, wakaokota. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nafundisha iko sababu ya kujua matumizi ya damu ya Yesu, ili tukiachilia damu ya Yesu watu wakiokota.